Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuna barua nzito kabisa ambayo inaenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kikiongozwa na Mheshimiwa Freeman MBOWE. Katika taarifa iliyoonekana kwenye barua ambayo imeandikwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, viwanja vya 88 hiyo hapo Nkuhungu, jengo la Wizara ya Kazi, mtaa hiyo hiyo ambayo inaenda kumbukumbu namba ndo hizo hapo, katibu mkuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, sanduku la posta hilo hilo Dar es Salaam, Oktoba 1, 2019, yahusu uchaguzi wa viongozi wa chama chenu. Na kusomea kama ilivyoandikwa. Naomba urejee barua zako yenye kumbukumbu namba hiyo hiyo ya tarehe 11 Septemba 2019 na yenye kumbukumbu namba hiyo hiyo tarehe 16 Septemba 2019 zinazohusu swala tajwa hapo juu. Baada ya kusoma maelezo yako yaliyopo katika barua tajwa hapo juu, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inapenda kukufahamisha yafuatayo. Kwanza, unatakiwa kuwasilisha kwa msajili wa vyama vya siasa kumbukumbu za kikao cha kamati kuu ulichoeleza kuwa kilifanyika tarehe 27 na 28 Julai 2019 na nakala ya orodha ya wajumbe wa kikao hicho yenye saini ya kila mjumbe aliyehudhuria ili tuthibitishe kama kweli kikao hicho kilifanyika. Pili, napenda kukukumbusha kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 4 ibara ya 5 cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258, mojawapo ya jukumu la ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ni kufuatilia chaguzi za ndani ya vyama vya siasa ili kuhakikisha zinafanyika kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, katiba na kanuni za chama husika. Aidha, katika barua zako tajwa hapo juu umekiri kuwa muda wa uongozi wa viongozi wa CHADEMA uliopo sasa ulikwisha tarehe 14 Septemba 2019, ukaeleza kuwa kwa mujibu wa ibara ya 6 ya 3 ya katiba ya chama chenu, kikao cha kamati kuu ya CHADEMA cha tarehe 27 na 28 Julai 2019 kimesogeza mbele uchaguzi mpaka tarehe 31 Disemba 2019. Ilikuwa ndiyo msimamizi mkuu wa utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inatilia shaka ukweli wa sababu za kusogeza mbele uchaguzi wa viongozi wa kitaifa wa chama chenu ulioeleza katika barua tajwa hapo juu. Endapo sababu hizo ni za kweli, sasa katika kipindi hicho mlichosogeza mbele uchaguzi mtafanyaje kukamilisha chaguzi za viongozi ndani ya chama chenu? Aidha, katika barua zako tajwa hapo juu haujaeleza wala kuambatanisha ushahidi wa kuthibitisha sababu ulizoeleza. Vile vile haujaeleza na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa hatujawahi kusikia na wala hakuna taarifa kuwa CHADEMA mlishawahi kuwasilisha malalamiko kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kuhusu madai yenu ya kukataliwa na jeshi la polisi kufanya vikao vya ndani vya uchaguzi. Kifungu cha 43 ibara ndogo ya 6 cha sheria ya jeshi la polisi sura ya 322 kinaeleza kuwa malalamiko ya kukataliwa na jeshi la polisi kufanya mkutano au kikao yawasilishwe kwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inatumia fursa hii kukiasa chama chenu cha CHADEMA kuheshimu sheria za nchi, hususan sheria ya vyama vya siasa, katiba na kanuni zenu katika management ya chama, kwani kifungu cha 9 ibara ndogo ya 2 e cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 kinasisitiza kuwa chama cha siasa ni lazima kifanye uchaguzi wa viongozi wake kwa vipindi maalum na kwa njia ya kidemokrasia. Vile vile ibara ya 6 ya 3 na ya 2 ibara ndogo ya A ya katiba yenu inaeleza bayana kuwa kila kiongozi wa CHADEMA atakaa madarakani kwa muda wa miaka 5. Ibara ya 7 ya 7 ya 9 na 7 7 10 zinasema kuwa mkutano mkuu wa CHADEMA utafanyika kila baada ya miaka 5 na mojawapo ya jukumu lake ni kuchagua viongozi wa kitaifa wa chama. Kanuni za 7, 6 na 10 A ya kanuni ya chama chenu inasema kuwa kiongozi yoyote wa CHADEMA atakuwa ameshindwa kutekeleza wajibu wake ikiwa ameshindwa kuitisha vikao vya kikatiba kwenye ngazi husika. Kitendo cha chama chenu kusogeza mbele uchaguzi wa viongozi wa kitaifa bila kuwa na sababu ya msingi na ushahidi wa sababu husika, hata kama ni za msingi, na kukiuka sheria vyama vya siasa, katiba na kanuni zenu. Hivyo CHADEMA mnapaswa kuwasilisha maelezo kwa msajili wa vyama vya siasa kwa nini msichukuliwe hatua za kisheria kwa kukiuka sheria za vyama vya siasa, katiba na kanuni zenu. Maelezo yenu yawasilishwe ofisi ya msajili wa vyama vya siasa sio zaidi ya tarehe 7 Oktoba 2019 saa 9:30 mchana. Wako katika ujenzi wa taifa. Saini ndo hii hapo, anaitwa Sisti Elo Nyahoza. Huyu ni kaimu msajili wa vyama vya siasa, ndiye ambaye amewalima CHADEMA barua hiyo nzito kweli kweli ya kwamba bwana we wajieleze hapo kwamba kitendo cha chama chenu kusogeza mbele wa uchaguzi wa viongozi wa kitaifa bila kuwa na sababu ya msingi na ushahidi wa sababu husika, hata kama ni za msingi, ni ukiukwaji wa sheria vyama vya siasa. Sasa katiba, siasa na katiba na kanuni zenu. Hivyo CHADEMA mnapaswa kuwasilisha maelezo kwa msajili wa vyama vya siasa na kwa nini msichukuliwe hatua za kisheria kwa kukiuka sheria za vyama vya siasa, katiba na kanuni zenu. Maelezo yenu yawasilishwe ofisi ya msajili wa vyama vya siasa sio zaidi ya tarehe 7 Oktoba 2019 saa 9:30 mchana. Wako katika ujenzi wa taifa. Huyu hapa anaitwa Sisti Elo Nyahoza, kaimu msajili wa vyama vya siasa. Ni kama amepewa siku 7 hivi, kwa sababu ukiangalia barua ile kimsingi ni kwamba imeandikwa tarehe 1 Oktoba, si ndio bwana? Kwa hivyo mpaka kufikia tarehe 7 Oktoba mwezi huu, yani wawe tayari washakamilisha mambo haya. Vinginevyo bwana, nadhani hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Ni taarifa ya motomoto kabisa hii inayomhusu msajili wa vyama vya siasa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Hawajachagua viongozi wa kitaifa akiwemo mwenyekiti ni yule yule Mheshimiwa Freeman MBOWE, unajua na safu nyingine ambazo zinatakiwa zichaguliwe katika ile nafasi. Sasa kuna katibu humo, kuna sijui naibu katibu mkuu wa bara Zanzibar, wanajua wenyewe CHADEMA. Kwa hivyo wamelimwa siku zao 7, watoe sababu, watoe maelezo yao, vinginevyo hatua zitachukuliwa. Ya moto moto sana hiyo taarifa. Nipe maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Ni kweli kama unavyosema ni kwamba watu wamekuwa wakizungumza suala la nafasi ya uwenyekiti tunapoelekea kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Mimi sioni vibaya sana watu kuzungumza kwa sababu kila mmoja ana uhuru wake wa mawazo na maoni na namna ambavyo anavyoyatazama na kuyatafsiri mambo mbalimbali. Hakuna mwanachadema ambaye anazuiliwa kuzungumza. Lakini mambo kadhaa ambayo ni muhimu pengine tukayazingatia tu, na hii ingekuwa ni rai yangu pia kwa hasa wanachama na wapenzi wote na wapenda mabadiliko katika nchi yetu hii. Tuwe makini na tuchukue kila aina ya tahadhari. Tusije tukajikuta kwamba tunacheza ngoma inayopigwa na watu wengine. Kwa sababu tunaweza tukachomekewa mjadala huo halafu tukadhani kwamba ni mjadala wenye umuhimu mkubwa sana. Kumbe kuna watu wana mambo yao wanayapitisha hapo bila ya sisi wenyewe kuanza kujua. Ni jambo baya sana kuanza kujutia kwamba ningejua, ningefahamu, ningeelewa, ningesikia, ningeona. Wakati huo inakuwa tayari pengine mambo yameshaharibika, tumeshagawanyika, tumeshapasuka, tumeshaondoka kwenye ajenda zetu za msingi za kuona namna gani tunaendelea kukijenga chama chetu. Tunakijenga ndani kwa kuhakikisha kwamba tunakamilisha vizuri chaguzi zetu za ndani ya chama, lakini pia tunakijenga kwa kukiandaa chama kwa ajili ya chaguzi za serikali za vitongoji, vijiji na mitaa mwakani 2019 pamoja na uchaguzi mkuu wa madiwani, ubunge na urais mwaka 2020. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari ya kwanza kabisa kwamba tujiepushe tusije tukajikuta tunacheza ngoma ambayo sio sisi wapigaji, tunacheza midundo ya watu.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6 au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.